Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question.
Ushaiona meli wewe?
Ah ah.
Ndio ile. Uwe.
Aki maajabu ya Mungu ya.
Director.
Eh.
Unajionea maneno.
Eh.
My people. Hii maisha inakuanga hivyo. So ona venye inarusha hiyo maji.
Kweli Mungu ni wa aya.
Hebu kwanza obesa tukienda. Na omba hata kama utaomba na Kikuyu.
Hebu tuweze kuomba. Aha. Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani kwa vile umekuwa nasi. Hii safari Mungu ni kupanga tulipanga, lakini wewe ndio umeitimiza. Wingi wa shukrani ukaweza kukurudia Mungu wa Israeli. Tupe nice journey Mungu wa Israeli, tutakapofika salama salamini, tutasema ni asante, tutashukuru na tutaliinua jina lako. Mungu, naomba ukumbuke Senior Dave, ile kazi anafanya Mungu wa Israeli, mwanadamu hawezi kamlipa, but ila wewe tu ndiye unaweza mlipa katika maisha yake Mungu wa Israeli. Baba, tukumbuke katika ufalme wako wa mbinguni Baba, tutakaporejea mara wa pili tuwe wa kwanza kukulaki mawinguni Mungu wa Israeli. Tuonekanie Baba na utupe safari njema, na ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen.
Sawa. Iwekae kwa moto. So guys, thank you so much. Mambo iko namna hiyo. Nimetuma Champia kaite Apostle akuja pia tuombe.
Saa ile ni nini sasa?
Gani?
Hii ni kama vumbi ya huku kwa Indian Ocean.
Ona venye unajua hapa sasa. Hapa ni deep sea bro.
Hii
Eh? Hapo ukianguka umeenda.
hapa ni deep sana. Umekufa haki na utawahi onekana.
Hapo. Yeah, so guys, mambo iko namna hiyo unaona. We. A journey to Zanzibar. I have ever never seen such a thing. Sijaiona maisha kama hiyo walai.
Hii ni maajabu ya Mungu.
Unaona inarusha maji hivi side, inarusha hivyo.
Ndio nauliza.
We.
Hii
We.
haki ni maajabu ya Mungu yawa.
Eh?
Hii ĩno nĩ ta ũrĩa ngari ĩthiaga ĩkĩhurutaga rũkũngũ.
Yes. Apostle. Mambo namna gani?
Maajabu ya Mungu hapa.
Asante sana, asante sana. Kwani unaogopa kwenda?
Wewe.
Unaogopa kuanguka?
Unajua mtu anaweza anguka hapa.
Eh. Si unajionea maisha?
Kwa salama lakini.
Unaona deep sea?
Nimeona timu hapa.
Sasa hii ndio deep sea sasa. Huku kote ni maji. Ah. Yes. Champe, ulikuwa unasema aje?
Unaona sasa meli kama hii nimeona pale umelipa hela mingi sana. Sasa ningekuwa na, unaona ile tulikuwa na powers. Kuna waangalia hivi. Anakuandikia unapita.
So, ukiingia hapa inaanguka.
Sasa hawa na wao hapa sasa unamaliza kazi na nukta moja unaenda kuenjoy.
DCI. Carlos.
Yes.
Unajionea maisha?
Nini hiyo?
Unaona dunia?
Naiona. Wewe unaiona?
Ati mimi najionea.
Hii nayo ni maajabu.
Unajua last time tulikuja huku usiku hatukuweza kurekodi. Alafu tulikuja na ndege ikatuweka Zanzibar tukamaliza.
Ile siku ya kwanza.
Si niende niare kidogo nikuje. Niende niare kidogo nikuje. Najua shida sasa niko very sober nasikia.
Unakula sana wewe.
Nashindia hivyo.
Umeshiba, umekula kachoma pale ukasikia vizuri.
Sika maji ukunywe.
Wa, Apostle. Peleke mbele za Mungu bwana.
Acha tuweze kuamini tuombe.
Kuja hapa. Pole pole. Wanasema tusirekodie hapa. Lakini senior ni nani? Anataka nikakule wapi?
Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, uliumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana visivyoonekana, Jehova, tunakuinua, tunakutukuza, mfalme wa wafalme, Mungu wa milele na Mungu wa neema. Kwamba Yesu ukatulinde Jehova, ukatuonekanie, ukatuangazie, leta utulivu Jehova tunapokuwa mahali kama hapa Jehova. Damu ya Yesu Kristo katufunika Jehova. Tunapokuwa tukienda mahali pale Jehova, tutangulie kwa pamoja nasi, tuma malaika wako wa ulinzi. Tukapo na Yesu tumefika tukiwa salama, tunaishi masareni zako Jehova. Na sasa sifa maana zote ni zako, katika jina la Yesu tuomba tukiamini. Amen.
Sema,
Senior Dave, kweli wewe ni timu kubwa.
yes. We, najua mimi naangalia hii na nashangaa bwana.
Eh?
Hii mambo ya hii dunia.
Mambo ya hii dunia ni makubwa.
Mambo ya Mungu.
Hii ni mambo ya Mungu. We.
Mambo ya Mungu.
Daudi.
Mzee anachukua ka selfie.
Daudi unasema aje?
Eh?
Kuja hapa uongee.
Hii maisha hii.
Kwa nini unasimama ni kama unaogopa?
Wewe.
Hadi umeshika hiyo chuma unataka kubomoa.
Siwezi achilia hiyo chuma.
Unataka kung'oa.
Hiyo chuma siwezi achilia.
Unajua hii iliumbwa na watu bwana. Hii wenye waliiunda ni watu.
We.
Ona maji.
Unaona vile hiyo maji ni safi. Unaweza ona
Hii ni safi. Na ikikuja huko venye inakuwa safi. Sasa huku kuna samaki mingi sana.
zile zinatoshana na wewe.
Huku hata shark ziko huko.
Lazima zinafuatanga hii.
Eh?
Ushangai
Zinafuatanga hii.
meli inapitianga aje juu ya maji. Mungu ni muumbaji kweli.
Eh?
Aliumba mambo ya ajabu.
Vile watu ni wengi hapo ndani.
Maji
Na imebeba mzigo pia.
Watu zaidi ya amebeba mizigo.
inapita juu ya maji.
Unajua nimeona mpaka sanduku.
Hebu shika na huko.
Kuja.
Usiogope.
Alois.
Hero.
Wewe mlikuwa naye huko?
Hero. Sitaki kuachilia chuma.
Eh. Yaje? Wewe ni Mkristo au nani? Oh. Ah, that's nice. Sawa. Aha.
Unaona vile imefika hapa.
Eh.
Hizo sharks sasa bado unakuta zinafuata hii kitu kutoka huko nyuma.
Oh, hii sasa.
Ha?
Oh, by the way.
Zinafuatanga hii juu watu wakikula hizo chakula zinaanguka, sasa zinakujia hizo machakula.
Oh, by the way.
Lakini hapa haiwezi karibia. Ikiwa hapo ikisikia hii inatoka.
Juu hii unaona ni kama inaenda ikikata.
Hiyo inakata.
Eh.
Ina rotate hivi at a very high speed.
Walai.
Nakwambia.
Eh. Ni ile shaft.
Hebu tukae hapa wewe. Nataka hapa na wewe. Ndaba.
We, ona mambo ya Mungu. Kuja tu pale pakajiacha hivyo. Ile ni island eh?
Alisema hapo ibaki hivyo.
Mungu alisema ibaki hivyo hapo.
Maji ni mingi
Hapa maji unadhani ni mengi aje. Hapo ukianguka si umeenda.
hapa.
Ah. Hapo ukianguka umeenda hivyo. Eh?
Lakini kabla niende, kama kuna wale wanaweza, kama wale wanaweza kurescue, wajua shida ni kuenda chini.
Eh. Ah, hapa hakuna rescue. Kuna.
Hakuna, nakwambia.
Hapo kunaweza kuwa na rescue kweli.
Ndio. Kuna divers hapa wengi sana, wale wako na nini za white huko.
Lakini kabla wakufikie si unaenda na force chini kama hujui kuswim.
Kama unajua kuswim utakuja.
Sasa nikuulize, wewe unaweza toka hapo uende mpaka sasa huko. Tokee. Kama ni ngumu.
Ni mbali.
Utachoka.
Huko ni mbali, utachoka.
Eh, lakini diver anaenda
Lakini nikiwa na nini life jacket naweza fika.
na oxygen.
Sio oxygen, life jacket peke yake. Unajua life jacket unaenda hata ukichoka, hata sio wewe.
Naendaga na wave.
Ukichoka unajiachilia, unasimama tu hapo.
Eh,
Ukiwa huna uwezi jiachilia, utaenda chini.
unaenda chini.
Sasa hii ukichoka unapumzika kidogo, ndio tena unaanza kuenda.
Enyewe kuna mambo. I think Bravo ni mtu mmoja ako na pesa sana.
Huyo jamaa ana pesa.
Eh.
Unajua sasa akijiambia ako na pesa.
Utajua. Kwani tumeona wangapi ama wewe umeona wangapi?
Eh.
Wakina Chambisi walikuwa wana brag vile wako na pesa mingi sana.
Eh.
Vile uliwatoa huko uliwatoa na pesa.
Sasa haona anything.
Wewe vile uliwatoa huko uliona wakiwa na pesa?
Eh.
Hakuna.
Wewe Chambe. Kuja.
Wakiwa huko ndio wanasema ati oh, pesa pesa hakuna.
Si unipatie thao 10 hapo.
Sasa sina hela hata shilingi moja hivi, walai bilahi.
Kwani ile milioni 5 ilienda wapi?
Wacha hizo zikae huko. Wacha. Unajua hata tu nikifika
Sema uko na pesa mingi sana wewe.
Sema kuna pesa mingi sana.
Ukambani. Lakini nikikuona nishafurahia mazee. Unaona watu kama hawa ulikuwa yani dakika moja unakunywa damu yani mazee. So I feel yani you need to, unapaswa kuishi sana, uokoe wengi sana. Wallahi bilahi.
So hauna anything saa hii.
Sasa sina hata
Hata nini?
mimi hata unishike sasa utaniua.
Ona.
Wallahi bilahi.
Shetani hana kitu chake.
Walienda walirudi nazo zote.
Alafu unajua nasikianga
Shetani
Ile ni mawe, si ndio?
ile ni mawe.
Tuseme kama pale hiyo maji kakonga.
Na unaona kuna watu wanakaa pale walai.
Naelewa.
yawa.
Hiyo ni beach.
Hiyo ni beach.
Kadogo tu hivyo.
Yeah. Na unajua si vizuri.
Alafu kuna kitu nasikianga. Na sasa unaweza jiuliza aje?
Sasa unasemaje?
Nani alijua na huku kuna pahali watu wanaweza kaa?
Tutaonana. Sawa?
No, kuna watu walikuwa wanaishi huko.
Tunashukuru Mungu.
Wajua tuseme tu kama pale ama huku.
Hiyo waliendaje?
Hiyo ndio amenipeleka kwa choo.
Si walienda na hizo maboti na nini na nini.
Kaara kidogo.
Tuseme kama huko
Mpaka wakakuta.
Waelewa.
kwetu unakuta kuna shamba zingine tulikuanga nazo
Kula sana wewe na unakula sana.
Nadhani kurudisha mwili tena ni rahisi.
karibu na Indian Ocean, unaona?
Huko kulikuwa mtu akonde mazee.
So ikikuja inajaa, wajua kuna wakati
Nakunywa hewa kama nyoka.
Unapigwanga mtu ajielewi.
ha?
Ule ni mtu.
Hapana.
Ndio?
Hiyo ni shaka eh?
Na naweza penda sana hiyo maisha, kila mtu tumuokoe.
Sijui hiyo.
Wallahi bilahi, mimi naweza omba tu.
Alafu unajua hii nayo haiwezi enda deep sea, huko deep sea sana.
Tuwe na roho tuwasaidie, kiwashawasaidia.
Unaona hata ikipita inapita karibu na nini?
So naomba
Ama inaweza
No, kuna ile inaendanga.
ile ni meli ile.
Usikawahi ingizwa kwa shetani tena.
Hao ni watu ama
Hizo unaona hapo.
kakangu, kwani unafanya hizi vitu?
kuna mambo ya kuingia kwa. Hai.
Nikuulize, kwani unalifanya hii kitu?
Wajua ukiwa pale ndani hausikii anything.
Iliingia hapa aje mazee. So naweza omba,
Ukiwa umeketi ndani
Eh.
kwa kiti
nitawaambia nini hao watu mazee?
Usikii upepo.
hakuna hata unaweza fikiria hiyo kitu imesimama.
Pastor,
Hai.
Kwenye tulikuwa huko
na
Tahadhari hivyo style.
hakuna upepo, hakuna kuenda hivi.
nguvu za walai bilahi, si ndio?
Anza kwanza, angalia usalama wako mwenyewe.
Asante sana kutoka kwa roho.
Yaani kwenye meli kabla mtu hajakwambia, angalia usalama wako wewe mwenyewe.
Sasa anafanya
Natafuta samaki.
Wallahi, thank you so much kakangu.
Sababu hapo ulipokaa ukifanya tap unaona
huyu anatega.
Alafu unaona kwenye anatoa pesa yake.
huko nyuma uko kwenye mashine.
Huyu mtu ana struggle hivyo, anatoa pesa yake hapo.
Wallahi, si ndio? Thank you so much,
Yaani kitu cha kwanza angalia ni wewe mwenyewe.
Alafu msichana wenyewe anamkasirikia juu hajatuma hadi ya kutoa.
Wewe mwenyewe.
Kabla mtu hajaja kukuambia kitu chochote.
Hajatuma pesa.
No, ametuma fare lakini hajatuma ya kutoa.
Ndio maana hata zile meli kubwa ukiangalia wameandika kabisa kwa
So anamkasirikia.
Na si ati atakuja.
maandishi makubwa, safety first, usalama kwanza.
Akuji.
Anaingia.
Sababu hii bahari muda wote inachafuka.
Lakini amekasirika.
Yaani uko pale pale gati unatoka tu unashangaa hapo hapo feri meli
Hiyo nao ni kali huko.
Unaona?
na fulani.
Sidi amekula ndiye anakuja, unaona?
Wallahi bilahi, si ndio? Uko na roho moja kakangu, na Mungu akubariki zaidi.
Sasa ule anatafuta samaki.
Ushamwokoa zaidi.
Wanatafuta.
Wallahi bilahi. Pastor, na nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu.
Alafu msichana mwenyewe anakula fare haki. Hawana huruma na sisi.
Unaona wangeenda na yeye.
Walikuwa wanataka kwenda na yeye.
Unaelewa?
Ah, chambe ako naye.
Na nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu.
Nilikuwa nimeona kama imeanguka juu ya hiyo pepo.
Na nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu.
Na sasa niulize, nasikiaga hii kitu inakuwaga na njia yake.
Asifiwe Mwokozi.
Barabara nini maji inakuanga na barabara.
Wanajuaga aje barabara?
Na nguvu za wachawi zimeshindwa na
Wanajuaga aje?
Wale expert wanajua.
Yesu. Na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu.
Wale wanatengeneza barabara huko, hata huko wanajua.
Watu wanaundaga hii
Hadi
Na
barabara.
inakuanga na milima.
nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu.
Unaona hii kitu venye inakuja inakuja ikienda hivi. Unaona hivyo wewe?
Asifiwe Mwokozi.
Unakuta saa zingine inaenda hivi.
Ndio naona bro.
Sasa hapa pale tena
Hii ndio imetoka Kakatombe hii.
Kunaonekana sasa unahitaji kuomba sana kwa mashetani inahitaji, inaonekana inataka kuchukua mmoja, unaona,
ona hii. Ona ile imebaki yenyewe pale.
Wa.
kwa group, unaona.
Hii imezungushwa na maji.
So maombi, tuombe mazee.
Unaona hii?
Maombi nimeomba saa hiyo saa 8 ulikuwa umelala.
Let's pray, let's pray. Tuombe. Unaona hivyo amekuja huyo, ametumwa na Mungu
Mungu alisema acha hiyo ikae hapo.
Wacha hiyo ibaki hivyo.
Maulana, walai bilai. Tuombe pamoja. Tuombe.
Mimi naweza jenga ghorofa hapo.
Ombea, ombea.
Hapo kuna mtu anaweza jenga ghorofa.
Ombea, ombea watu.
Ndio? Lakini unaweza shikwa.
Ombea watu.
Shetani tunakuaga kazi
Kwanza hii group vile.
Utashikwa.
24/7.
Hii group iombee sana.
Unajua hata minsi ya kupeleka nini hapo pia ni
Ifike salama. Unaona hivyo?
Fika salama.
Ya kupeleka nini?
Ndio si poa. Unaelewa?
Materials.
Ya.
So naweza omba.
Kwani sasa hii tunaenda na nini?
Tuombe kwanza saa hii. Hali si mzuri, unaelewa bahari na
Niulize aje.
Naelewa
mashetani sana. So unahitaji kila saa unakaa ukiomba.
Mito zote ziko Kenya na letaka maji huko.
May the power of the Lord come down.
Wajua sio hii peke yake. Wajua ulisoma social study.
Amen. May the power of
Hizo river zote kuna river
Ai, niko na furaha.
Tena msimu Mungu.
sio huku, si zote zinaingia huku.
May the power of the Lord come down.
Unaona?
Hakuna vile ziko na ile connection zinapatana.
Amen. May the power of the Lord come
Imekuja zikaweka maji.
Haiwezi kosa.
down.
Mtu akisoma vizuri utaelewa.
May the power of the Lord from heaven come down.
Haiwezi kosa. Kuna mahali zimekuwa connected.
May the power of the Lord come down.
Ndio utakuta ya huku iko na chumvi, ile ingine haina chumvi.
May the Spirit of the Lord come down.
Wewe unaona wewe.
Amen. May the Spirit of the Lord come down.
Wewe unaweza enda huko.
May the Spirit of the Lord from heaven come down.
Unaweza fika huko.
May the Spirit of the Lord come down.
Sasa hii ilikuwa shamba ya wenyewe.
May the glory
Maji ikasonga, maji ikasonga, maji ikasonga.
of the Lord come down.
Inakuanga hivyo.
Oh, ilikuwa shamba ya wenyewe.
Amen. May the glory of the Lord
Si hata zetu huko. Ama unafikiria na kupea stori za jaba.
So maji inakujaga ikienda.
Maji inasonga, ina expand.
glory of the Lord from heaven come down.
Unaweza kuta kuna watu walikuwa wanaishi hapa maybe 1970
May the
Hii bro, si ndio bado
something.
glory of the Lord come down.
wakati wa Musa ilikuwa inaitwa bado hii ndio inaenda Red Sea.
May the victory
Ama sio hii ni Indian Ocean eh?
of the Lord come down.
Imeconnect na Red Sea ama
Amen. May the victory
Hii
hiyo Moses ilifanya hivi.
of the Lord come down.
Wacha niulize pastor. Pastor.
May the victory of the Lord from
Pastor ako na hiyo jina. Pastor.
kuna hiyo jibu.
Yes.
heaven come down. May the victory of the Lord come down.
Fisi kaa vizuri oe.
May the power
Power of yes.
Fisi yako njaa.
Pastor, nilikuwa nauliza aje?
Yes.
Katika Biblia hii ndio bado ilikuwa inaitwa Red Sea.
Kuna Red Sea hiyo inakuanga katikati ya Israeli na Misri.
Okay.
Red Sea, Mediterranean Sea.
Hii haina hiyo connection.
Inaweza kuwa maana bali si mbali. Kuna Deep Sea, kuna Red Sea.
Naona huyu.
Naona mwingine hapa.
Aja. Huyu mganga ule.
Huyu anatafuta, huyu sio mganga.
Hao watu anatafuta nini wewe? Huyo hao ndio wanatusubua. Wewe unaweza pata ni mavigumu wewe. Ameenda.
Huyo anaweza kuwa ni mabigumu, unaona kwa peke yake. Ako peke yake huyo. Anafanya nini kwa boti peke yake?
Na ujue wale ni watu wengine bro wale.
Unaona vile kumeanza kuwa na mbishi.
Umeanza kuona? Buda. Wewe sema huyo ni huyo, hao ndio wanafanya tuende huko. Mtu anakaa aje kwa maji katikati bro.
Katikati kabisa mahali hata hakuna kitu kinaweza kuja hapo.
Na yeye si meli. Unaona wengine huko kwanza mpaka ule mganga ameweka nini wewe?
Ameweka nini alama zake hapo.
Ameweka kitambaa.
Unaona hizi ni alama ameweka hapo.
Ile ni kitambaa ameweka ile. Yaani switi unauza 1000 ndugu yangu.
Anauza switi 1000.
Imagine.
Imagine switi mtu anauza 1000.
Yaani hii dunia inakuwaka.
Kwani meli inatingika ama ni nini? Ama mimi ndio nasikia na swim.
Si ndio unashangaa bwana.
Ukambani wajua kuna kuanga na nini? Na inaitwa ukame ama ni kiangazi.
Acha kuongea mambo ya Ukambani hapa.
Hata ukichunguza sana utapata mavigumu vigumu.
Unaona? So mambo na maji, amukwangi familia na maji.
Hii ndio my first time kwenda na nini?
Ona hata vile hii kitu haikuui. Kaa simama tu vile tumesimama hivi.
Ewe, acha mimi nisimame hivyo.
Haya, simama hivi.
Sasa ujue hapa ushaisikia shark Apostle.
Aje.
Kaa hivyo. Sasa jiachilie tu, kaa vizuri.
Hapa sasa unaweza pata hiyo shark hapa.
Shaka umeiona?
Na wale watu wanaingiaga ndani ya maji, unaona makamera.
Aja, huyo aja.
Mary ana dance.
Elia amefurahia eh?
Umefurahia kwenda na Mary?
Amefurahia na
Ataiona hii.
Inayo Mungu ametusaidia.
Hii iko na mambo mengi sana hii.
sana.
We DCI, hii ni kali sana hii.
Nionea.
Eh?
Hii ni kali sana hii.
Sasa unaona hii ni ile choo ya wavuvi.
Hii sasa ndicho ya wavuvi eh?
Hapa, hii ndio choo, hii maji ndio wanakunywa na wanakunia hapo.
Wanakuja.
Hawezi, si ndio?
Wanakunya hapo. Kwa hiyo ni choo yao.
Kama yule tumepatana naye pale, anaweza toka aende huko nje kwa dryland huko akunie huko.
Anakunya tu hapo.
Si anaweka tu hizo vitu zake anamalizana ni anaendelea na hiyo maji ndio anakunywa akiwa zaidi nini.
Au.
Anakunywa hapa alafu akitoka hapo anasonga pale mbele na anakunywa maji, ama akikunywa hii side nyingine anakuja hii side nyingine.
Anakunywa maji. Walai.
Anakunywa maji na ako sawa.
Ako tu sawa walai. Hiyo ni kweli.
Wewe unasema maji safi.
Maji safi sana.
Nakwambia naitwa bahari.
Eh?
Naitwa bahari. Sasa tutaenda mpaka Israel.
Tukipata mganga anasumbua tunaenda.
Twende hapo Israel. Mali ya Yesu alikanyaga tukakanyange hapo.
Mpaka
Tuombe kabisa.
tunaenda vizuri sana. Sasa tunaona mpaka pahali Moses alifanya hiyo.
Miujiza yake.
Pahali penye aliguza maji.
Na mali Joshua Mungu alimpatia nguvu. We.
Unaona Mungu akasema hapo kuachwe hivyo.
Eh?
Tena Mungu akasema pale anataka pakae hivyo.
Akasema hapo isiguzwe.
Basi.
Atakuja kupanda mahindi hapo.
Tumeenda kama 2 hours ya.
Inaenda 2 hours.
Hata ile siku ni vile kulikuwa usiku tulitembea hivyo.
Unajua tulikuja na ndege. Hatuka Zanzibar.
Kutoka nini? Kutoka Zanzibar mpaka Tanzania.
Tunasema sasa ilikuwa usiku, hatukiona hapo tulikuwa huko mbele.
Hatukujua.
Hatuke rekodi. Basi hai watu si hata wanajionea juu view ni ya mchana. Ya, kwa ni dunia waone, si ndio?
Na pia tulikuwa wageni, tulikuwa tunaogopa ogopa.
Tulikuwa tunaogopa sana. Anaita kufika pale. Mungu akasema maji leo huko lakini usifike pale.
Unaweza kuta saa zingine kuna time inajaa. Sasa hii nini kama hizo ndio watu wanasoma nayo maji ikiwa imejaa.
Ama ni juu saa hii imeenda.
Ukiona imefunikwa ujue ni kumbaya.
Unaona mkope mwingine hapa. Ako na ile boti ya Yesu wewe.
Hii inapelekangwa na upepo.
Acha mambo.
Hii inaitaka na upepo. Hii ni kama ile wakati.
Ile ni ile chombo Yesu alipanda.
Ni kama ile.
Hata ile ni ile ya Petro.
Hii inapelekangwa na nini?
Aliwaambia songesha chombo kidogo.
Kubwa. Niekele.
Oh, sawa.
The power of the Lord come down. Amen. In the power. Naona bahari ina mambo mingi sana. Wallahi bilahi. Si ndio?
Ya kabisa.
Amen. May the power of the Lord come down.
So I think Mr. DCI,
Yes.
it's now fine eh? I think watu wamejionea. Wameona tuko kwa maji. Ulibeba tissue. Champe uko na tabia bovu leo. Hello. Hey.
Na kuna muujiza utafanyika.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Like neon in the dark, wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.